Watoto wanaotelekezwa na wazazi wao kutokana na hali yao ya ulemavu sasa wana pahali pa kujistiri. Hii ni baada ya mama mmoja kutoka mtaa wa Kipkaren huko Eldoret kujitwika jukumu la kuwalea watoto hao wapatao 80. Elizabeth Korir anasema hatakufa moyo na ataendelea kuwapokea watoto wengine zaidi ili abadilishe maisha yao. Hii leo mama huyo ambaye ni mama wa wengi ndiye tunamwangazia kwenye makala ya Mwanamke Bomba.
Kwa majina naitwa Elizabeth Korir. Tunalea watoto hapa, mimi na mzee yangu na watoto wetu. Tulianzia Ema 2015. Tulichapa Ema tukaanzia ndani na watoto. Watoto wanatibiwa na si tukiwa hapo. Watoto wenye tulikuwa wanatibiwa, watoto walipona. Wengine wako shule, mwingine amemaliza form 4, mwingine amemaliza ako standard, ako form 3. Na wengine wako standard 8, wengine madarasa ya chini. Kujitolea watoto ni neema ya Mungu yenye tuliguzwa. Nikapata mzee wangu baada anaendelea kulea watoto na wote tukaanza tukashika laini, tukaanza kulea watoto. Nikitoka kwetu sikuwahi jua nitakuja lea watoto hivi. Lakini vile tuliungana, mzee akaniambia yeye ni mtu ya watoto. Sasa nilishindwanga watoto, lakini nilikuja nikajionea yeye ni mtu ya watoto. Na nikashika hiyo laini, tukaendelea kulea watoto. Watoto wenye tumelea, tumeona mabadiliko. Tuko na wenye wanaenda shule, tuko na wenye bado wanaendelea na matibabu. Maisha venye tumekuwa na hawa watoto, chenye huwa tunatusaidia sana. Tunakondesha shamba, tunalima, tunapata maharagwe, mahindi. Halafu huwa saa zingine tukitembelewa na wageni, huwa tena wanatusaidia kama pampers. Tuko na wenye wanatumia hao 23 wote wanatumia pampers. Tunawafulia pampers, huwa tunazipata kama tunauza kama chakula yetu yenye tunalima. Na tuko na wageni wenye wakitutembelea wakiguzwa, huwa wanatuletea pampers. Lakini bila Mungu alitubariki tukawa na wenye walitusaidia nyumba. Saa hii tunaona ingawaje ni ndogo, lakini hatunyeshewi kama wakati ule. Hao watoto wanapatikana. Ukisaidia mtoto kama kwa kituo hivi, waone hakuwa anaamka akitembea, lakini wasaidiwe kama St. Luke, Rifaro, Bungoma. Sasa bila wanaona huyo mtoto ameamka na pengine hakuwa anaweza kutembea, ametembea, ameamka mpaka ameenda shule. Sasa unapata watoto.
Ninawapenda watoto na nampenda pia. So hakuna kitu kingine nilikuwa namuuliza Mungu, nilikuwa naomba Mungu kwa ajili ya hiyo na nipewe mke ambaye anapenda kazi ambayo nafanya.
Shughuli kama hii nilijitoa na nikaomba Mungu anipatie neema, nikifua hata sioni uzito yoyote. Kwa sababu watoto wenye tunalea wakipiki kama hao wenye wanaenda shule. Mtoto akienda shule na afanye vizuri, sasa atajifanyia kazi yake, hatakuwa hataombaomba. Wenye wametolewa miguu, tuko na wenye hawaamuki, tunaamsha tukiketisha. Tuko na wenye wanatembea lakini ako na ulemavu. Changamoto iko haikosi. Ukiona kama saa hii changamoto yenye iko ni yenye tunaomba, tukipata kama domu zingine wenye wanahangaika kama huko nje, tutaweza kuwachukua na tunawasaidia. Watoto kama hao naambia hao wamama wasitupe watoto. Mtoto unalea tu mtoto, mtoto anabadilika. Wasiwatupange.